E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezea na vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana imekuwa ikiangalia hii issue katika namna ambayo imekuwa ni kubwa kwelikweli, kwa sababu ni issue ambayo imetikisa dunia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu anayezungumziwa hapa ni celebrity mkubwa sana duniani, na of course amekuwa na influence kubwa sana, na ukiweka top rank ya matajiri zaidi kwenye engo ya music, ambao of course anafanya vizuri kwenye engo ya music na ni matajiri wakubwa sana, basi na yeye yupo hapo, nikimzungumzia P Diddy. Wa kwanza akiwepo ni Jay-Z akijiita Hov ambaye ana utajiri wa takriban bilioni 2.5 ambapo of course ni rapper pia, lakini anayefuatia basi ni P Diddy akiwa na utajiri wa bilioni 1, lakini alikuwa anafuatia alikuwa ni Kanye West, lakini aliweza kushushwa baada ya dili lake la Adidas kuweza kumkataa baada ya kuanza kuonekana aliweza kuvaa nguo ambayo imeandikwa White Lives Matter, ikionekana kama ana support hivi watu weupe, lakini yeye siri yake ikiwa ni mtu mweusi. So zile vurumai ni kama vile zikaweza kuchagiza dili hili kuweza kuvunjika, lakini anayefuatia ni mwanadada ambaye anaitwa Rihanna akiwa na utajiri wa bilioni 1, lakini mwisho siku anakuja Selena Gomez akiwa na utajiri wa bilioni 1 pia. So super giant mmoja ambaye huyu anaitwa P Diddy au Puff Daddy, lakini jina lake akiitwa Sean Diddy Combs, ambaye huyu bwana kwa hivi sasa amechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuwa ni headline kweli kweli, kutokana na kwamba vitu alivyokuwa anavifanya vimeweza kuzungumziwa kwa ukubwa zaidi, na of course imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana duniani kote. So kuna issue ambayo imekuja kutokea hapa katikati kutokana na kwamba watu ambao walionekana wako karibu sana na P Diddy au Puff Daddy au Sean Diddy Combs au anajiita Love, wameonekana kwamba wako kwenye trouble ambao ni nzito zaidi, na hii ni kutokana na kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo wanazidi kuchukuliwa katika namna ambayo inakuwa ni mbaya sana, kwa sababu idadi kubwa watu inazidi kuwachukulia katika namna ambayo imekuwa ni ya negative kweli kweli. So kuna hichi ambacho kimeweza kutokea kwamba baada ya Diddy tu kuweza kukamata bwana na kuweza kunyimwa kuweza kupatiwa dhamana baada ya kuweza kudai kwamba atatoa fedha nyingi sana takriban kama bilioni 5 za Kitanzania kuhitaji tu kupata dhamana ya kuweza kutoka jela ambayo of course ameweza kufungwa ni jela ambayo ni hatari sana na inasifika kwa matendo ya hatari zaidi, na of course yuko mmoja kati ya rapper mkubwa sana ambaye anaitwa R. Kelly ambaye of course naye aliweza kufungiwa kutokana na madai hayo hayo ambayo P Diddy pia ameweza kuhusishwa nayo unyanyasaji wa kijinsia na vitu kama hivyo. Aliweza kudai kwamba atakwenda kuvujisha video nyingi sana na siri nyingi sana ambazo aliweza kuzifanya na masuperstar wakubwa sana duniani ambao yeye bwana aliweza kuwafanyia vitendo kama hivyo, ambao of course ni vitendo vya kinyanyasaji, kuweza kuingilia kinyume na maumbile, lakini pia kuweza kujihusisha na biashara za kingono, kuweza kusafirisha binadamu na vitu kama hivyo, hasa wanawake. Ni vitu ambavyo of course vimechukua nafasi kubwa sana kwake, na hii ni kutokana na kwamba ameona kama vile watu sasa shinikizo limekuwa ni kubwa sana la yeye kutaka kufungiwa kifungo cha maisha. Kumbuka kwamba kwa kesi alizonazo basi ni anafungiwa kifungo cha maisha, so watu wanasikilizia kutoka kuona kesi yake itakwenda vipi na vitu kama hizo. So kwa wale ambao walishawahi kuwa karibu na P Diddy ndio ambao wamekuwepo katika mazingira magumu sana, ndio maana tumeona moja kati ya rapper mkubwa sana kutokea Marekani ambaye huu si mwingine bali ni Meek Mill amepigana kweli kweli mpaka kuweka shilingi dola za Kimarekani dola 100,000 kutaka mwanasheria aweze kufanya investigation ya uchunguzi wa hii issue kwamba yeye alishawahi aidha kulawitiwa na P Diddy kutokana kwamba alikuwa anahitaji kukua zaidi kimuziki na vitu kama hivyo. So hiyo yote ni kutokana na vitendo ambavyo P Diddy amekuwa akivifanya. So kwa upande wa hapa Afrika bwana, tumeweza kumuona mtu kama Burna Boy na mtu kama Diamond Platnumz wameweza kuhusishwa na skendo kama hizi ambazo of course zimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Na kumbuka kwamba ni issue ambayo imeweza kuathiri pia kwa kiasi kikubwa sana, lakini at the end of the day bwana, hawa watu wawili ambaye ni Diamond Platnumz na Burna Boy wanaenda kukutana kwa mara ya kwanza tena katika site moja, kwa sababu ni watu wote ni wanafanya kazi ya muziki na muziki wao umeonekana kwa hivi sasa umechukua nafasi kubwa sana. Kumbuka Diamond Platnumz katika soko la nje amepata nafasi kubwa sana kwa hivi sasa kutokana na goma lake hasa la Komasava kuweza kublow up kwa kiasi kikubwa sana duniani kote. So kuna baadhi ya tuzo pia ana be nominated kutokana na hilo goma kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. So kuna issue ambayo amekuja kuwafanya hii itaenda kuwafanya pia waweze kukutana hawa watu wawili ambao of course wamekuwa kwenye scandal ya P Diddy, nikimzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia na Burna Boy ambao of course wote ni maartist wakubwa sana kutokea Afrika. So pindi ambapo watakutana, pia ni moja kati ya story ambayo inaonekana kwamba itaweza kuzungumziwa ni hii ambayo wao wameweza kuingizwa kwenye skendo na P Diddy ya kuweza kuonekana kwamba walishaifika nyumbani kwake na kuweza kufanyiwa vitendo ambavyo of course si vizuri kwa namna moja ama nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu tuzo za AEUSA ni tuzo ambazo ni kubwa sana na of course ndizo ambazo zimeweza kuingiza hawa watu wa takriban wawili ambao ni Diamond Platnumz lakini pia na Burna Boy, lakini pia kuna upande mwingine yupo Nandy, lakini pia yupo Harmonize pia na Zuchu. Kwa namna moja nyingine wote wamekuwa wakiwania katika hizi tuzo, so watu wanategemea kuweza kuwaona Burna Boy na Diamond Platnumz wakiweza kukutana kwa mara nyingine kutokana na hii kesi ambayo imeweza kulindima hapa, lakini pia kuendelea kupambania mziki wao ambao huu ndio ambao umekuwa ni source kubwa sana wao kuweza kufanikiwa kwa ukubwa zaidi. So wakati issue ya Sean Diddy Combs inazidi kuendelea, ndio ambao zidi pia kuwafanya hawa watu kuendelea kuwa wanapata affection kubwa sana haswa katika mindset, kwa sababu ni issue ambayo inaweza karibu pia madili mbalimbali ambayo yatataka kukamilika, kwa sababu ya watu watakuwa na mwitikio mbovu sana kwako kwa kuweza kuona wanakuchukulia katika namna nyingine ambayo inakuwa ni tofauti na vitu hizo. So ni issue ambayo inachukua nafasi kubwa sana na kwa ni gumzo sana kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.